Kwenye maendeleo sikubali kuleta siasa ambazo zina mambo ya msingi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umetumia hekima kubwa na busara, lakini tuwashukuru kamati zetu za ulinzi na usalama Kisarawe na Ubungo, wamefanya kazi kubwa sana hawa wataalamu. Lakini kwa umuhimu wa kipekee madasi wetu, dasi Kisarawe na dasi Ubungo, mngekuwa hamjaoa na kuolewa ningesema muoane, kwa sababu wamefanya kazi nzuri mno. Lakini pongezi nyingi kwa watu wetu wa upande wa ardhi Ubungo na Kisarawe, kwa kweli mlisimamia haki. Wakati mwingine tuliwa pressure, tuliwapiga biti kidogo, lakini waliomba msamaha. Lengo lilikuwa tunataka wananchi wetu muishi kwa amani na upendo, hatujaja kuwatenganisha. Mheshimiwa Bomboko akijua idadi ya watu wake, mimi na watu kadhaa, mipaka yangu ni hii, hata huduma anaongeza. Kama alikuwa analeta vidonge viwili ataleta vitano. Kama maji alikuwa anatoka lita 5 ataleta lita 10. Kama umeme ulikuwa unakuja megawati 20 ataleta 30. Ndio lengo letu. Kwa sababu gani? Bado mnatembeleana na mwenzangu yeye amebarikiwa na vituo vingi vya polisi, afya. Bado mtaendelea kutibiwa Ubungo, mtaendelea kutibiwa Kisarawe. Nami tumekubaliana na Mheshimiwa DC mwenzangu, hata kituo cha polisi kile ambacho kiko karibu mpakani, nendeni watawahudumia. Niwapongeze sana sana sana. Baada ya presentation kama ilivyosema Mheshimiwa DC, wananchi mmepiga makofi. Kwa sababu gani? Mmeona serikali imetenda haki, haijamuonea mtu. Mabadiliko yote yanapokuja, wapo wanaoumia, wapo wanaofurahi, lakini kwa makofi yale wote mmefurahi. Na hiyo ndio serikali inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia. Sisi pamoja na mwenzangu tumepewa jukumu na hawa watu wote hapa kuhakikisha kwamba nyie mnapata maji, mnapata umeme, mnapata barabara. Serikali inataka ione wananchi wake wanakuwa na furaha na amani. Ndilo tunalojitahidi kufanya. Hata pale nyumbani mnaweza mkazaliwa 10, wanne wakawa wanavaa suti, wengine wanavaa pensi, si ndio? Huwezi siku moja baba akapiga suti watu wote 10, huwezekani. Kwa hiyo tunaenda hatua kwa hatua, si ndio?
Tulikuwa na vikao vimepita, jana tumepitia alama hizi, na kimsingi sasa tunaenda kuacha alama mpya ambayo watakaokuja wataishi katika mipaka bila ya mtanziko. Jambo la muhimu sana ndugu zangu, mabadiliko haya hayatafsiri kupoteza haki za kiraia kwa upande wowote au kwa mwananchi yoyote. Haki za msingi za kikatiba za kila mwananchi, za kila raia ziko pale pale. Maeneo yote haya kiasili ni maeneo ya ukanda wa pwani. Hii yote ni pwani, na sisi hatuna matabaka aidha ya makabila au matabaka ya rangi au matabaka yoyote. Haya ni maeneo ya kiutawala kwa ajili ya kurahisisha huduma muhimu za kuleta maendeleo na huduma za kijamii kwa umma. Kwa hiyo nitoe wito na nitoe rai, jambo la msingi na la muhimu, ondoeni hofu wananchi kupoteza mambo ya msingi ambayo ni huduma za kijamii.
Shauri.
Unayo nafasi ya kulala Ubungo ukafanya shughuli zako za uzalishaji na za kujenga taifa wilaya ya Kisarawe. Unayo nafasi ya kutoka Kisarawe palipo makazi yako na kuja kupata huduma muhimu ukiwa na sehemu pia ya kutafuta riziki katika wilaya ya Ubungo. Hakuna zuio lolote kama alivyosema afisa ardhi. Na nataka niwaambie, unapopata na changamoto yoyote katika eneo la haraka, pata huduma muhimu, aidha kwa mwenyekiti au kwa mtendaji wa mtaa. Usije ukawa unaishi Kisarawe alafu umepata changamoto yoyote ya kibinadamu katika eneo la Ubungo ukasema siwezi kwenda kuripoti pale katika kituo cha polisi kwa sababu naishi Kisarawe. Sivyo hivyo. Kwa hiyo hili niliona niwatoe nao hofu.